Mimi sio mpumbavu, ninatambua kila kitu unachokifanya. Salome, umeamua kunisaliti na kuungana na wanakijiji. Inasikitisha sana, mdogo wangu wa baba mmoja mama mmoja kwenda kuungana na wanakijiji eti uweze kuniangamiza. Salome, usidhani sina taarifa zako. Lakini leo hii umeona ni heri uwe undugu wetu kwa ajili ya kuungana na wanakijiji ambao wanataka kuniangamiza. Ulifikiri sitojua? Nimejua kila kitu. Sasa nenda kawape habari, tena kawape taarifa zilizoshiba. Kawaambie Mbolimboli amepata taarifa, anasema mjipange, lakini waje wakiwa na tahadhari, maana wakija kichwa kichwa watapotea. Alafu nenda kawaambie naitwa Mbolimboli Ekoleka Shindina.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoliwa na mtaka kwa sauti za oga. Mwanafunzi.
Hivi ndugu zangu, leo tumejumuika hapa kwa lile swala letu la siku ile ambayo tumeongea pale, tulikuwepo mimi na bwana Mtemi na Kimbudu hapa. Kuna swala ambalo tumeliongea la kwenda kumua Mbolimboli. Sasa leo tuko hapa na pia tuliulizana kwamba ni nani anakwenda kumua Mbolimboli kati ya Kante, Kimbudu, Mtemi, Asinyimwa pamoja na mimi. Sasa ni nani wa kwenda kumua Mbolimboli? Maana Kimbudu alitoa wazo la kwenda kumpa dawa, yaani ni sumu. Sasa ni nani anakwenda kumpelekea hiyo sumu?
Ushauri wangu ni kwa sababu Kante yuko hapa kwenye kikao na Kante anakaa na Azumba na kuna magomvi kati ya Mbolimboli na Azumba. Kwa hiyo kama Kante anakaa na Azumba, hiyo dawa tutampa Kante, ataifikisha kwa Azumba na Azumba ataifikisha kwa Salome, kwa sababu sisi sasa hivi tunazungumza na Salome, yaani Salome yuko upande wetu sisi. Ehe. Kwa hiyo ile dawa ikimfikia Salome, Salome ataenda kuweka kwenye chakula anachokula Mbolimboli. Then tutakuwa tumemkamata Mbolimboli, tumemuua kabisa.
Safi, wazo zuri. Ngoja nimpe sasa dawa huyu jamaa ampelekee. Sijui mfukoni huko. Hakikisha unakuwa makini, sawa?
Sawa, nimewaelewa.
Hiyo sumu, kuwa makini na unakopeleka. Ehe, kuna lingine hapo Kimbudu?
Mimi nina swali. Najua tumeongea hapa na tumeelewana sisi kama wanandugu, lakini ninachowaza mimi, unajua sawa tumemteua Kante na ipeleke hiyo sumu kwa ajili ya kumwangamiza Mbolimboli, lakini ninachokiwaza mimi, vipi kama Kante atagundulika? Maana Mbolimboli kama mnavyomjua tabia zake za kunusanusa kama mbwa.
Kwa kugundulika itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu tumekaa na kijiji tukasuggest kwamba yeye ndo afanye huo mchezo, na hata kama akigundulika, kwa sababu sisi tumekaa vikao vingi, ina maana sio kwamba yeye alikuwa afahamu. Yeye ni mchawi, mtambue yule, huenda anafahamu, lakini Yeye ana watu wake wa kuwafanyia matukio. Na sisi tunapenyeza dawa umo umo, hata tukija kufa baridi tu, kwani kitu gani?
Hata kama yeye sio mbaya. Bwana nani? Bwana Asinyimbu, unakuongezea hapo?
Mimi binafsi yangu kila lililoongeleka hapa naona lina mantiki na lina maana. Sasa mimi nisiongeze nikaharibu. Cha msingi tu Kante atufikishie mzigo wetu kwa Azumba, na Azumba afikishe pia panapohusika kwa Salome. Then tusikilize majibu na matokeo. Mimi kwangu ni hayo.
Macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu
Kaloli.
Naam mtaalamu.
Kuna habari njema nataka nikufikishie.
Ni habari gani hizo mtaalamu?
Nadhani siku nyingi ulikuwa upo katika subira, ukitegemea majibu mazuri kutoka kwa kile ulichokuwa unakifanya. Kaloli, hatimaye mbegu ulizozipanda zimeshachipua.
Unamaanisha nini mtaalamu? Sijakuelewa kidogo hapo.
Kaloli, ile milio yako ya farasi pamoja na zile pa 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 zimezaa matunda. Mke wako ana kiumbe katika tumbo lake.
Unamaanisha mke wangu sasa ni mjamzito?
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu mkubwa jamani. Hatimaye sasa naona amesikia kilio changu. Kwa hiyo sasa hivi mke wangu yuko wapi?
Mke wako yupo ndani amepumzika.
Sawa, naomba nikamuone mara moja.
Sawa Kaloli, lakini chukua tahadhari. Ukienda ndani usiende kumnyampi, maana najua kichupa chako kimejaa. Una mwezi mzima hujanyampi. Sasa kuna dawa nimempaka. Hii dawa itachukua takriban siku 3 mpaka siku 4. Ikishaisha hiyo dawa basi wewe nenda kaendelee kujipigia vitu vyako.
Nimekuelewa sana mtaalamu na nitazingatia.
Milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje anapocheka.
Ehe, mdogo wangu Kishandu. Mimi nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Shoga yangu, hapa nyumbani unategea kazi. Tena unategea kufagia, kuosha vyombo, vyote nafanya mimi. Alafu yule kakako akitoka huko anakuja kunitukana mimi, kunishushia matusi.
Dada bwana naye si upo.
Hata kama nipo sasa hivi tupo wasichana wawili. Mwanzo nilikuwa nipo mimi na kaka. Kwa hiyo hali shoga yangu mimi siwezi. Hapa ndani umekuja, tutashirikiana kila kitu. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa, nitakuwa nafanya. Sawa sawa. Alafu dada, kuna mtu nimekumbuka nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi huyu kaka anafanya kazi gani?
Kishandu. Kwa hiyo hata nikwambia kazi yake wewe itakusaidia nini labda?
Maana shoga yangu na sehemu nimepita. Asinikabe saa ngapi?
Kakukaba?
Na kuja kushtuka hivi yeye shoga yangu mpaka ile ni sikio moja unaona sina kicheni changu cha hapa shingoni kile. Sina. Dada nimetoka baru. Hey, acha tu. Ndio maana nikakuja kuuliza anafanya kazi gani, labda unajua kazi ya kaka yako mwenzetu.
Makubwa. Ila shoga yangu nikwambie kitu hichi kitakusaidia. Huyo kaka yako kuongelewa kwenye kazi zake kwanza hataki. Cha kwanza. Cha pili, akijua tu anaweza akakwambia kusanya mizigo yako dada, urudi zako mjini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe unachokiona na utakachokiona na utakachokisikia, yani wewe kifanye kama ukijui. Usijadili sijui afanya kazi gani sijui nini. Unamjua yule domo lake. Atakuhamisha mchana kweupe.
Sasa mimi nilikuwa najua.
Ndio ulizege.
Kumbe.
Na wewe mwenyewe unazidi kupita pita, yani unapita pita tu sehemu ambazo hazifai. Kuna sehemu nyingine huko hazipitiki. Muwe mnaulizaga.
Sasa mimi nilikuwa najua. Mimi nilikuwa najua sasa.
Ndio nakwambia muwe mnaulizaga na sehemu za kutembea.
Haya sawa, nimeelewa.
Mwisho mtabakwa.
Nitakituliza sasa hivi.
Haya sawa shoga yangu, wewe nenda kapike maana mimi leo sigusi. Hapa nishakwambia naomba liweke hapa akilini.
Sawa, haina shida, ngoja nikapike pike hapo.
Haya poa.
Tunapika nini leo?
Mimi kitu nishaandaa mwenzo, simetoka sokoni hapa.
Ah, poa basi.
Haya.
Mbwa Vichochoro vinanuka siri. Mboli mnoli mshawi
Azumba,
Naam.
tumekaa na wanakijiji, tuliweka kikao, tukashauriana Mbolimboli anatakiwa kufa.
Ni vizuri. Je, mmekaa wote mmekubaliana au kuna mbinafsi?
Ni wanakijiji wote tumekubaliana.
Sawa. Je, hiyo dawa unayo hapa au haipo hapa?
Dawa nayo.
Sawa. Mimi nitamfikishia kama ulivyoniambia. Tena nitaenda naye mpaka shule. Nikikutana naye tu huyo Salome, mimi nitampatia. Naomba unipatie basi.
Mbwa ulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mnoli
Azumba, dawa yenyewe ni hii hapa. Waliniteua mimi wanakijiji kwa sababu wewe na mimi tunakaa nyumba moja. Kwa hiyo wewe utampelekea dada yake na Mbolimboli. Maanake wewe na dada yake na Mbolimboli mnazungumza, ila mimi na ile familia hatuwezi kuzungumza. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini.
Hii dawa inawekwa kwenye nini? Kwenye maji, kwenye chakula, kwenye kizingiti cha mlango, kwenye pembe za nyumba.
Kwa pendekezo la wanakijiji wamesema hiyo dawa iwekwe katika chakula.
Sawa, wanakijiji wampendekeza. Je, itaweza kuniteketeza Mbolimboli?
Ndio inaweza kumuua. Maanake wanakijiji ndio wameipendekeza hiyo dawa.
Sawa. Nafurahi nikisikia sauti ya kishujaa kama hii hapo unayojibu.
Sawa Azumba, ila unatakiwa ufanye chini juu ili iweze kumfikia dada yake Mbolimboli.
Kante, dada aliniambia nisichelewe, nikachukua mahitaji. Ila usichelewe kurudi, maana chakula kitapikwa.
Mbwa ulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mnoli mshawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi. Hofu
Mimi nipo shoga yangu kama kawaida yangu, sipendi kuzurura mwenzenu na naepusha mengi, maana hichi kijiji chetu kina mambo.
Haya, maana mimi ndio hivyo nilikuwa sijawahi. Nimewahi ule msiba tu wa mtoto huyu, mtoto wa Aisha huyu.
Tupo tu na kijiji chetu kisichoisha ekaeka kama unavyokiona.
Ngoja kwanza niangalie watu. Shoga yangu, maana nina umbea umenikaa hapa.
Wewe tena kompresi yako ilivyokuwa mbovu, ehe, neno gani?
Shoga yangu nimeuza compressor na gesi sijajaza.
Kwa kweli na mimi naona ehe, haya umbea gani tena huo?
Dada ninaombea mimi friji langu kama mdogo wako unavyonijua, friji langu mimi bovu. Alijua kukaa na kitu. Maana kifua kinaniwaka moto hapa nilipo dada.
Ah, nipeni uombea, maana maneno yananikuta hapa hapa nyumbani, nimenyosha miguu
Wewe si mvivu wa kutembea.
kama unavyonijua.
Ngoja kwa niangalia aje mtu. Sasa dada, nasikia ule msiba mwenzangu wa ule mtoto mzee Mbolimboli ndo kahusika amemuua.
Hebu kaa kwanza kimya, shoga yangu, lisije likakukuta neno. Mzee Mbolimboli ndo kamuua ule mtoto, na sijui huko ulipotoka umeambiwa watu wangapi. Naomba mimi ndo niwe mtu wa mwanzo na wa mwisho. Unataka kwenda chini kuna mchanga eh?
Hawe dada, unaogopa kufa? Ukweli tunasema na inaonekana kabisa kweli yule mzee kamua, nasikia kataka kujiongezea mwenyewe, sijui ndo nguvu mambo ya wenyewe tena kishirikina shirikina. Ndo nasikia yule mtoto wetu maskini Mungu, kitoto kidogo kile kaenda kukifanya kukiua, baba hana huruma yule.
Sawa, mimi siogopi kufa, ila nakusii, maana ule mzee Mbolimboli ni balaa, kila mtu anamuokopa. Sehemu unayopita, sehemu unayokanyaga, nyayo yako, kila kitu anakuona. Kwa hiyo mimi ndo niwe mtu wa mwanzo na wa mwisho kuniambia hizo mada kwamba yeye ndo kamuua ule mtoto.
Hai basi na dada, punguza sauti, anaweza kapita kadudu mtu hapa kakasikia kakapeleka taarifa. Shogangu ugali na mlenda mtamu eh.
Sawa shoga yangu, ila wewe yako kamdomo kako, maana hiyo friji yako haigarishi hata kidogo. Sidhani kama utaweza kukaa kimya, ila ndo nakupa onyo hivyo.
Nitajaribu jaribu. Maana kama unavyonijua mdogo wako kukaa na kitu hapa. Mi kama bahari, sikai na uchafu.
Usikute hapa tulipo hapa tunaongea, mzee Mbolimboli anatuona vizuri, anatuzumu tu. Ndo nakwambia kama ulikuwa hujui.
Sawa dada, mimi ngoja niwahi nyumbani huko maana asubuhi oda Esther sasa kanichamba vizuri. Mimi mwenzangu kwa ngoja tu niwahi nyumbani hapa maana alonitokea huko sitaki hata kusimulia shoga yangu. Asende akamtia mtu mibao bure. Sawa mwaya, mimi ngoja nikuache hapa uendelee kupata pata kiupepo.
Ah, shoga mimi ndo nishamaliza, ukae kimya na kusihi, maana ule mzee mimi ndo namjua.
Sawa dada, ngoja niende zangu.
Haya, poa.
Dada.
Naona unatoka shule.
Natoka shule.
Mbona umechelewa?
Sijachelewa dada, hivi ndo ninavyoruhusiaga. Lakini dada, nimekaa na wanakijiji, tumeweka kikao, wamepanga mipango. Inatakiwa tumteketeze Mbolimboli, yaani namaanisha kumuua.
Hapo mmeongea pointi. Yaani mimi mwenyewe nishamchoka yule Mbolimboli. Yaani nishamchoka, natamani afe hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi nirudi nyumbani nikute kafa. Mwenzako nitafurahi. Yaani nataka afe leo leo. Yaani hata sasa hivi mimi nipo pamoja na wanakijiji.
Dada, wamenigea dawa ili nije kukupa. Tena nilienda nayo mpaka shule. Kila sehemu ninayoenda dawa yangu ipo mfukoni. Ili radi nikikutana na wewe tu inatakiwa nikupatie.
Wamekupa dawa? Dawa ya nini?
Inatakiwa umwekee Mbolimboli kwenye chakula ili radi afe.
Basi fanya haraka unipe kabla watu hawajaona.
Sawa dada.
Ehe, nitakuwa nimwekee kwenye chakula kwa hiyo. Basi ngoja mimi niwahi ili nikafanye mavitu yangu huko nimwekee kwenye chakula.
Sawa.
Haya.
Hii hadithi.
Mtemi, kama mlivyoniagiza, nimefanikisha kupeleka ile dawa na nahisi imeshamfikia Salome. Kwa hiyo sio muda, upepo wa kuzimu unampitia.
Sawa, kama imeweza kumfikia Salome hiyo dawa ni jambo zuri sana, na sisi tunakupongeza kwa kazi ngumu ulioifanya, lakini tutarajie msiba pale kwa Mbolimboli, kwamba tunaenda kumzika Mbolimboli sasa, na wanakijiji watafurahi sana. Lakini nitawafikishia pia taarifa wenzangu kwamba dawa imemfikia Salome na Salome anaenda kumwekea Mbolimboli, na hisi watafurahi sana,
Na hiyo imeisha.
au sio?
Imeisha hiyo.
Basi sawa, pia kazi nzuri pia.
Sawa.
Haya, mimi nipo hapa, unajua tena mazingira ya kuku na nini nyumbani hapa, unajua watoto wa kike washatoka.
Sawa, na mimi ngoja niende hapo shambani hapa, kuna mihogo nataka niende nikang'oe hapo.
Usisahau basi kuniletea hata mihogo ya kutafuna na karanga, ndugu yangu.
Au sio? Haya, poa.
Haya, fresh.
Inawezekana vipi Mbolimboli akahusika kwenye kifo cha mjukuu wangu? Au huyu mtoto ananitania? Lakini mbona mimi sijamfanyia kosa lolote Mbolimboli? Ila sawa, yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Na kama Mbolimboli atakuwa anahusika kwenye kifo cha mjukuu wangu, basi atalilipia hili.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho Kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka madui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi. Hii hadithi ya usiku ya kijiji.